Kwa nini watu wanashindwa kusamehe? Swala la msamaha ni swala ambalo limekuwa likielezwa sana na limefundishwa maeneo mbalimbali kwenye maandiko matakatifu, lakini kwenye ibada, kwenye maeneo mbalimbali ya maisha ambayo tunakuwa tukiendea, tumekuwa tukielekezwa na kuonyeshwa namna ambavyo ni muhimu sana sisi kuweza kusamehe. Lakini pamoja na maelekezo yote na jitihada zote ambazo zimeendelea kufanyika, bado kuna watu wamekuwa wanashindwa kusamehe pale ambako wanakutana na mambo magumu ambao pengine ilikuwa inawalazimu wao kusamehe. Kwa nini sasa watu wanashindwa kusamehe? Hapa nitakuletea sababu za msingi nne ambazo hizi kwa kweli ndizo huwa zinawasababisha watu wengi wanashindwa kusamehe, na pengine nitakapokuwa nazitaja unaweza ukajitathmini wewe mwenyewe kufahamu wewe kwako kikwazo kinakuaga ni nini, au pengine kwa rafiki yako au ndugu yako, ili kuweza kumsaidia na yeye akaweza kuchukua hatua nzuri kabisa ya kuweza kusamehe. Jambo la kwanza kabisa ni kuhisi kama kusamehe ni kuhalalisha kosa. Kuwa na hisia ya kwamba kusamehe ni kuhalalisha kosa. Huyu mtu anakuwa anapima lile kosa ambalo amefanyiwa au limefanyika, na anapoliona lile kosa anaona kabisa ni ameonewa au pengine haikutakiwa ifanyike kwa namna ambavyo imetakiwa. Sasa anaona nikisamehe si nitakuwa nimejisaliti, nimeungana na kosa lile, nitakuwa nimekubaliana na kile kilichoendelea. Ili kuonyesha ya kwamba sijakubaliana nacho au kuonyesha ya kwamba si halali kufanyika kile ambacho kimefanyika, basi huyu mtu ndani yake anaendelea kubeba visasi na hasira na ghadhabu kwa kuogopa ya kwamba nikisamehe nitakuwa nimesaliti nafsi yangu na kulihalalisha lile kosa. Na watu wengi sana wanapokuwa na hisia za namna hiyo wanajikuta wanashindwa kusamehe hata kama walikuwa wanahitaji ama wanatamani kuona namna gani wanaweza kusamehe. Hapa na neno moja la kusema ya kwamba kusamehe sio kuhalalisha kosa, lakini kusamehe ni kulipa nafasi kosa liondoke kwenye nafsi yako na kwenye akili yako. Unajua, usiposamehe ukaendelea kulishikilia lile kosa, maana yake litakuwa linaendelea kukuumiza. Kama ni mtu alifanya kitu fulani, basi yule mtu atakuwa anaendelea kuishi ndani yako na lile tukio litakuwa linaendelea kuishi ndani yako, litakuwa linakuumiza zaidi, wakati huo ukiwa unaendelea kulithibitisha ya kwamba lililofanyika sio sahihi kwako. Lakini unapopata nafasi ya kusamehe, basi unaruhusu lile kosa linaondoka kwenye moyo wako, ama lile tukio linaondoka kwenye moyo wako, na wewe unaweza kuwa huru kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo kusamehe sio kuhalalisha kosa. Kusamehe ni kuruhusu kosa liondoke na nafsi yako iweze kuwa huru kwa ajili ya mambo mengine. Lakini jambo la pili ni kuhisi kama kusamehe ni kumpa ushindi adui yako. Watu huwa wanafikiri hivyo kwamba hivi nikisamehe si nitakuwa nimempa ushindi, ataona ya kwamba ameshinda. Kwa hiyo ili kutokumpa ushindi, basi unaendelea ndani yako kubeba visasi na hasira na kutokusamehe. Na ndiyo maana yake utakuta mtu yuko tayari kukwambia ya kwamba mimi niko tayari kumsamehe, lakini ikiwa kama ataomba msamaha, au niko tayari kusamehe ikiwa atayagundua makosa yake. Huyu mtu unajua nini anachokitafuta? Nafsi yake iko tayari kusamehe, lakini zile hisia ya kwamba nitampa ushindi ndio zinamzuia. Kwa hiyo anatamani mpaka yule adui aje aonyeshe ya kwamba kweli nimekosea. Adui aje aonyeshe, au yule aliyemtendea ubaya, pengine hata kama si adui ni mtu katenda ubaya, aje amuombe msamaha ili kuonyesha ya kwamba mimi ndo nimeshinda na wala sio yule adui yangu ama yule aliyenikwaza ameshinda. Lakini kumbe tunapofanya hivyo tunajikuta tunajizuia wenyewe kuchukua hatua nzuri ya msamaha ambayo inaweza kutusaidia sisi kusonga mbele. Kama umekuwa ni mtu wa mtazamo huu, nataka nikusaidie jambo moja hapa uweze kufahamu ya kwamba kusamehe si kumpa ushindi adui yako, lakini kusamehe ni kujipa ushindi wewe mwenyewe. Si kila pambano ambalo unalipitia lazima upewe ushindi na watu wengine. Kuna mapambano mengine inakubidi ujipe ushindi mwenyewe. Na njia mojawapo ya kujipa ushindi mwenyewe na kuiruhusu nafsi yako kuendelea mbele ni wewe kusamehe. Naambia nafsi yako tukubali ya kwamba yameisha. Kama hicho ulichotendewa umeonewa, nafsi yako ikubali tu ya kwamba imeonewa, na yule mtu amekufanyia vibaya, nafsi yako ikubali, ameomba msamaha, hajaomba msamaha, wewe unasamehe ili maisha yako yaendelee. Na hapo unakuwa umeisaidia nafsi yako kushinda na wala sio umempa adui yako ushindi. Kuendelea kulishikilia lile tatizo na kuliweka moyoni mwako Hapo unakuwa umempatia adui yako ushindi, kwa sababu kile alichopania kama ni kukuumiza, basi utakuwa unaendelea kuumia, kwa hiyo atakuwa tayari ameshinda. Lakini unaposamehe na kuachilia maisha yako yakaenda mbele ya safari, unakuwa umejipa ushindi wewe mwenyewe. Jambo la tatu ni kukosa mbinu nzuri za udhibiti wa hisia zako. Kukosa mbinu nzuri za udhibiti wa hisia. Yaani tunazungumza juu ya hisia za uchungu, tunazungumza juu ya hisia za hasira, tunazungumza juu ya maumivu ambayo mtu unaweza kuyapata kutokana na lile kosa ama na tukio lile ambalo pengine limekuumiza. Sasa unapokosa udhibiti mzuri wa zile hisia na uchungu na maumivu na msongo wa mawazo, mwisho wa siku utajikuta unashindwa kusamehe kwa sababu unaumizwa na kile kitu, unaendelea kuteseka na lile jambo ambalo limetokea. Mtu anakuambia nitasamehe vipi na kati ndani yangu nasikia maumivu, nitasamehe vipi na kati bado nina uchungu katika hili swala. Na wengi sana wanakuwa na staili kama hiyo. Pia hata tunapopata nafasi ya kuzungumza nao, unakuja kugundua ukiweza kumsaidia kuondoa ule uchungu, ukimsaidia kuipunguza ile hasira na ghadhabu, akaona ya kwamba lile jambo ni sehemu ya maisha na ni kitu ambacho kinaweza kikampata mtu yoyote. Baadaye unaona moyo wake unaposhuka na ili anaweza kuzituliza hisia zake, anakuwa tayari kuweza kusamehe na kuachilia hata kama hajaombwa msamaha. Unapofikia kwenye hatua kama hii, tafuta msaada wa kisaikolojia, tafuta watu ambao wanaweza kukushauri na kukutia moyo ili uweze kupata nafasi ya kupunguza zile ghadhabu na uweze kuchukua hatua ya kusamehe na uendelee mbele na safari yako. Lakini jambo la nne ambalo linawazuia watu wengi kushindwa kusamehe ni mazingira ya kijamii yanayochochea kisasi badala ya msamaha. Kuwa na mazingira ya kijamii au mazingira ya watu waliokuzunguka wanaochochea visasi badala ya msamaha. Huyu mtu ametendewa kosa fulani, lakini ana watu ambao wanachochea yeye kuwa na visasi, wanachochea yeye kulipa kutokukubali ile jambo likaisha kama ambavyo lipo. Kutana na watu wanakuambia ingekuwa ni mimi nisingekubali. Wanakupa na mifano kabisa, angalia fulani alifanywa hivi hivi akanyamaza, na wewe unataka tena kunyamaza. Unakuwa na watu ambao wanakuhamasisha visasi visasi, wanakutengenezea ghadhabu, wanakuonyesha njia ni kuendelea kubeba na kupambana. Mwisho wa siku unaweza kujikuta unashindwa kusamehe au unashindwa kuchukua hatua za kuachilia lile. Sasa unatakiwa ufanye nini unapojikuta una watu wengi ambao wanahamasisha visasi kwako? Cha kufanya, tafuta watu wenye hekima. Tafuta watu wenye hekima, tafuta watumishi wa Mungu, watu wenye hekima wakushauri katika lile jambo, na kupitia ushauri wao wanaweza wakakupunguzia ile ghadhabu ama wakakupunguzia ule msongo na mshinikizo ambao ungekuwa unaweza kupata katika watu ambao pengine wanaweza wakawa wamebeba roho au nguvu ambayo itaendelea kukushawishi kubeba visasi. Kwa hiyo haya mambo manne ambayo tumeyasema, haya ndio ambayo nimegundua yanawazuia watu wengi sana wanashindwa kusamehe. Na kule kushindwa kusamehe, wamejikuta bado nafsi zao wameziweka gerezani, nafsi zao zinabakia kwenye mateso, wanaumia sana. Na hata wale ambao wamewatendea hayo makosa, wao wanafurahi na maisha yao yanaendelea. Nelson Mandela aliwahi kusema ya kwamba mimi nikitoka gerezani alafu nikaendelea kufikiri juu ya visasi, ni kama nafsi yangu bado itabakia kuendelea kubakia gerezani. Kwa hiyo akasema silaha bora na nzuri kabisa ya kunisaidia lakini pia ya kunipa ushindi ni mimi kuweza kusamehe na maisha yangu yakaendelea mbele ya safari. Usisubiri paka mtu akuombe msamaha. Usisubiri paka mtu akuonyeshe ya kwamba kweli amekubali ya kwamba yeye ndiye amekosea. Usisubiri paka mtu afike mahali ambako atashawishiwa na watu labda ndo aje aweze kukuomba msamaha na wewe uweze kusamehe. Fanya msamaha kadiri uwezavyo, kwa sababu msamaha ni kwa ajili yako zaidi na wala sio kwa ajili ya adui yako au aliyekukosea. Unaposamehe unajitunza nafsi na unajiponya wewe mwenyewe, lakini pia Biblia inatueleza vizuri ya kwamba unampalia makaa yule ambaye amekutendea yale mabaya. Na Mungu mwenyewe akasema kisasi ni juu yangu. Kwa hiyo unapokuwa unasamehe ni kama unaruhusu Mungu aendelee kujitwalia kisasi katika kile ambacho unatakiwa kukifanya, na wewe utaibuka kuwa ni mshindi. Mimi nakutakia kila laheri katika pambano lako na mapigano yako. Mungu akupe neema ya kusamehe na kuachilia watu ili nafsi yako iendelee kuwa huru. Imarika, tuimarike.